Dada Mary, karibu sana.
Asante.
Ehe, umetusikia wapi na umetokea wapi na umekuja hapa kwa malengo gani?
Nimetokea Morogoro, niliwasikia kupitia mtandaoni Wanawake Live.
Ehe. Wanawake Live. Sasa tuko live. Sasa sio mtandaoni tena. Eh?
Ndio nikaamua kuchukua hatua nakuja.
Karibu. Vizuri kabisa. Ulikuwa unafanya nini Morogoro?
Kule tulikuwa tunalima tu.
Mhm. Kilimo hakilipi.
Kinalipa lakini sasa muda mrefu sana. Yaani inachukua mwendo.
Unachukua mwendo.
Yaani muda mrefu mpaka uje utoboe ufanikiwe.
Mm. Wanasema lakini hela ziko shambani. Eh?
Nategemea sasa kama yaani nategemea, lakini kule tunalima tu ile kawaida cha kwa ajili ya chakula, lakini sio kwamba
Mm. Mm. Sio kilimo kile cha biashara, sio kile kilimo kikubwa kile. Mnalima kilimo cha chakula ambacho ndio hicho unachosema mpaka uje utoboe, sio leo.
Sio sasa hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo umekuja kwa malengo gani?
Nimekuja kwa malengo, nifanye kazi kwa bidii, nitafute mtaji angalau hata nifanye biashara.
Mhm. Mhm. Mm. Sawa kabisa. Ushawahi kufanya biashara au ndio mara ya kwanza? Hujawahi.
Sijawahi.
Kwa hiyo unataka
Sija kufanya biashara ndo yaani nategemea.
kuanza. Na ushajua ni biashara gani unataka kufanya? Mm.
Shajua
Mm.
kuchukua vitu huku mjini na kupeleka kijijini.
Mhm. Okay. Kwa hiyo unahitaji mtaji kama shilingi ngapi?
Nikipata milioni 2 itakuwa hapo nimeshafanikisha.
Mm. Okay, vizuri. Kwa hiyo unajua unahitaji kufanya kazi muda gani ili uweze kupata hiyo hela?
Almost kama miaka 2.
Miaka 2. Mhm. Na uko tayari kwenda kutumwa, kuelekezwa, kurekebishwa?
Niko tayari kabisa.
Uko tayari kabisa? Maana hiyo ndio changamoto wanawake wengi. Yeye anataka aende nyumbani kwa mtu tena aanze kufanya vitu anavyotaka yeye.
Niko tayari.
Mm.
Mpaka nimetoka nyumbani kufika hapa manake niko tayari.
Wako wengine wanafika hapa na semina wanapata na tunaongea hivi, lakini akifika tu akielekezwa kidogo tu anaona kama yani hawezi, inabidi arudi kijijini au arudi mtaani. Kwa maana nasisitiza hilo eneo kwa sababu hilo linawapa wanawake wengi sana changamoto. Sijui shida ni nini, lakini kwa mtu ambaye unataka kuishi kwa, yani unataka ukitaka kuishi maisha yako vizuri, yani hakikisha unatafuta hela yako ya jasho lako. Na unapotafuta hela yako ya jasho lako, manake kabla hujafika kwenye kufanya biashara kuna utaajiriwa. Mimi nishaajiriwa, si nishawaambia kwenye kazi za ndani. Lazima bosi wako atasema, ataongea. Huwezi kuwa muda wote unapatia, lazima tu kuna namna vingine utakosea ulifanya au vingine hujafanya kabisa. Bosi anakuja huko anaongea kwa ukali. Sasa sijui wenzangu, lakini mimi bwana, yani kwa sababu nataka kujitegemea. Mimi sitaki maisha ya kuombaomba, maisha ya utegemezi mimi siyawezi, ni maisha ya utumwa. Kwa hiyo ni bora bosi wangu aniseme, anichambe, lakini najua mwisho wa mwezi anafanyaje, kuna kitu kinaingia wapi?
Mfukoni.
Mfukoni. Mi mambo ya kwenda kuchambwa na kusema na kupigwa kama mtoto kwa mwanaume kisa ananilisha ugali tu, mwisho wa mwezi huna utakachokipata, na mwisho ukae hapo, miaka imeenda, amehangaika, ametafuta, amejenga, amefanikiwa, siku ya siku anamleta mwenzio, wewe tena unageuka kama dekio, si unajua? Kuna wanawake wanaanza na moja, ameanza na mwanaume chini, wanalala chini, wamejenga, wamefanikiwa, lakini yale mafanikio mwanaume anahesabu ni ya kwake. Wewe siku akikutoa hapa anakutoa wewe na nguo zako tu. Saa nyingine hata hizo nguo zenyewe ni hamna hata nguo yoyote ya maana. Hamjui haya maisha yapo eh?
Yapo.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kuliko yani hii hali ya bosi akikusema unakasirika, uhuoni kama umekosea, badala ya kuomba radhi, badala ya yani mambo yaishe ili maisha yafanyeje? Kwa sababu huwezi kukaa, unakaa kwake tu miaka labda miwili.
Endelea.
Miaka miwili ni nini? Si unavumilia tu, mradi unajua kilichokupeleka. Sasa hiyo inawashinda wengi, wanakuja hapa ni wako wengine wako makazini, lakini kuna wengine wameshindwa. Kilichowafanya washindwe ni hiyo hali tu ya kutokutaka kuelekezwa. Sasa kwenye hizi kazi kama hutaki kuelekezwa, bora uishie hapa hapa, kwa sababu mabosi kule hamna mtu atakubali wewe uende nyumbani kwake ukampandie kichwani. Lazima uwe mnyenyekevu. Mimi nasema yani bosi kabla hajaita nishaitika. Nyumba yake nimeideki hata kwa ulimi, kwa sababu mimi napenda yani ile hali ya kujitegemea, kwa sababu najua nachokitafuta.
Najua sikai pale kwake milele, napita tu muda fulani nipate nachokitaka, niendelee mbele, nikafanye shughuli zangu. Kwa hiyo mimi spirit yangu ni hiyo. Kwa hiyo mimi hata leo naweza kurudi kwenye kazi ya nyumbani tena, usiamini kama ni vizuri kabisa, nimenyenyekea, nimepiga na magoti pale, kwa sababu najua kuna kitu nakitafuta. Sasa wanawake wengine hawana, yani yuko radhi akapigwe mateke huko kwa wanaume, badala ya kutumia nguvu zake ambazo ndio Mungu amempa, anataka akawe mtumwa kwa mtu. Ndio hivyo, unatukanwa, unasema, unapigwa, wanawake wanapigwa mpaka leo, mtu mzima kweli unapiga. Lakini mwingine anaona bora nipigwe tu na mwanaume, mradi niko kwa Bwana. Hana maendeleo yoyote, hana chochote cha maana. Kwa hiyo mimi bwana, hizo ndio sera zangu. Pambana mtoto wa kike, mwanamke. Ukipata cha kwako, unakwambia unakuwa na, yani unakuwa unajiamini. Unakuwa unajiamini kwa sababu kwenye maisha unamtegemea Mungu, tegemea nguvu zako ambayo ni kazi unazofanya, halafu ndio majukumu. Ukiolewa ni vizuri kabisa na ni jambo jema, lakini usiolewe kwa sababu ya njaa. Ukiolewa kwa ajili ya njaa ni mateso. Ni mateso, unakuwa huna sauti, unakuwa huwezi kuishi maono yako, huwezi kufanya vitu vyako unavyovipenda. Mimi ningekuwa hapa namtegemea Bwana, ningekuwa na hizi kucha. Basi wewe wapi utamfulia saa ngapi na kupika na nini? Lakini kwa sababu nilijijenga, kwa hiyo mimi na mume wangu tunategemeana.
Huwezi.
Umeelewa? Tunategemeana, maanake tunakaa chini tunaongea, na mimi sauti yangu inasikika na yeye sauti yake inasikika. Mke wangu tunafanya nini, mume wangu tunafanya nini, tunaenda. Uone hayo ni maisha mazuri. Yeye sasa mambo ya kukaa tu hivi kama yani kama vile haupo,
Haipendezi.
haipendezi. Ndio hivyo mimi yani ndio hasa dukuduku langu. Ndio maana nafanya kazi zangu ninazofanya kwa sababu nataka wanawake waishi vizuri, wawe na amani, wafurahie maisha. Sasa siri ya kufurahia maisha, hakikisha una chako. Hakikisha una
Chako.
utanakwambia. Yaani bila tu mwanaume anakuheshimu tu, yani anakuheshimu tu kwa sababu una cha kwako. Ila ukaenda pale ukamtegemea, hakuna rangi utaacha wewe. Hakuna rangi?
Utachukua.
Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Mary, karibu.
Asante.
Jiandae tu kwenda kuwa mnyenyekevu, mpambanaji. Kazi zipo kama zote, ila tu ukitaka kuleta ujeuri na tamaa, ndio mambo ya kwenda kulala na mabwana za watu. Umefika nyumbani kwa mtu tena humo humo tena unamtaka mume wa mtu, unajiweka kimitego mitego, basi ili mradi vurugu mechi, uvuruge na ndoa ya watu. Hayo mambo sio mazuri, kwa sababu hata wewe ukiolewa ukaleta msichana wa kazi, utafurahi aje aanze kuleta vurugu mechi nyumbani?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo usichotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Unapokuwa kwenye nyumba ya watu, hebu kaa kibiashara, kaa kikazi. Maanake umeenda pale kufanya nini? Kazi. Kaa kikazi. Ukitimiza malengo yako ondoka. Hata kama utakuta na mwanaume lenye tabia mbaya, hutaki kuliendekeza. Basi kuna wanaume ambao hawawezi kufunga zipu zao. Ila dada anayeingia ndani ya nyumba anataka mgeuze.
Okay.
Sasa yeye anakuona mjinga kwa sababu unakuwa hujitambui. Msichana na mwanamke anayejitambua, mimi hapa nimekuja kufanya kazi. Na namwambia mke wako, na ikiwezekana mwambie mke wake. Ndio jamani.
Sawa.
Na Mungu anakufungulia milango. Unajua unapofanya mambo mazuri, unajitengenezea baraka. Yaani kabisa kabisa ndani ya moyo wako. Usifanye kitu ambacho unataka kugombanisha watu. Mwambie kabisa, unaweza kumwambia nakukanya. Mimi nimekuja kufanya kazi. Ukirudia namwambia mke wako, kwa sababu mmoja unampa warning. Akiendelea kweli mwambie mke wake, lakini pia na sisi kituoni tuambie. Kwa sababu tunachotaka hapa ni watu ambao wana malengo, lakini watu ambao watafanikiwa kwenye maisha yao.
Sawa.
Kwa sababu mimi nimeanzia kwenye kazi za nyumbani, namshukuru Mungu nimefanikiwa kwa sababu ninajua hizo ndo kanuni zilizonisaidia kufanikiwa. Kusimama kwenye haki, kutenda kile ambacho ni cha haki mbele za Mungu, hata kama uone mtu akuone, lakini wewe fanya kilicho haki. Mtoto wa mtu umeambiwa usimpige, usimpige. Mtoto wa mtu umeambiwa mlishe, mlishe vizuri. Sio umpi chakula alafu unakuja kusema nilimpa. Hiyo unajitengenezea laana. Kwa sababu yule mtoto ataanza kukonda, ataanza kudumaa, wakati wewe ndio umeaminiwa wewe kama mlezi. Si ndio? Kwa ukifanya kitu cha haki na kuhakikishia unatoboa na maisha yatakuwa vizuri kabisa. Haki. Sasa wengi tunaendaga tu makanisani kukanyaga mafuta na maji na nini, lakini matendo yetu ya ovyo ovyo.
Ya ovyo. Mtoto watu unapiga, unafungia ndani, unamwonyesha mapicha ya ovyo. Wadada wengine mpaka wanawafundisha watoto michezo ya ajabu kabisa, laana. Alafu mnapigwa unaenda kanisani au msikitini.
50.